Habari zenu wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena. Karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini nikukumbushe tu wewe ambaye ni mgeni, nakukumbusha tena na mara nyingi nakukumbusha na kukusisitiza usiondoke bila kubonyeza hiyo alama. Kwa nini ubonyeze hiyo alama? Itakusaidia kupata vipindi vyangu pale tu ambapo nitakuwa nikiviweka. Utakuwa ukijifunza vitu mbalimbali, utakuwa ukielimishwa na vitu vingi na utakuwa ukijionea mambo mengi. Katika video zangu za chini, kwa wale wageni tena, nimekwisha kutafsiri ndoto nyingi sana. Kwa wale wenyeji wanaelewa mambo yangu. Nimekwisha kutafsiri ndoto nyingi sana, kwa hiyo bado kama kuna baadhi ya ndoto unahitaji kuzijua ziko chini ya video hii. Na nimeshafundisha mambo mengi sana, pia ni vizuri kama utapitia mambo mengi sana, nishafundisha vitu vingi sana. Lakini kwa pamoja wote, kwa wale ambao ni wanafamilia niseme karibuni pia, na wote kwa pamoja karibuni, tuendelee kujifunza kitu kingine ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Siku tena ya leo ni kuhusu ndoto. Na katika video zilizopita nikasema kwamba kwa nini uangalie tafsiri ya ndoto? Umuhimu wa kuangalia tafsiri ya ndoto, nilishakwambia kwamba Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho kimojawapo anajifunua kwetu sisi kupitia ndoto. Sio ndoto tu ambapo anajifunua kwetu, lakini ndoto ni kimojawapo ambacho anajifunua kwetu. Kwa hiyo kuangalia tafsiri yake ni kwamba unapata ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kuna kitu anakuwa anakuhasa au anakuwa anakupa taarifa au ishara fulani ya kujiandaa nayo au ya kuepuka nayo. Leo nitaenda kukupa tafsiri ya ndoto kuhusu kuona wanyama. Ni ishara gani ambayo Mwenyezi Mungu anajifunua kwetu sisi? Ni ujumbe gani ambao anatupa na ni nini ambacho anakuwa anatuhasa? Na tutaenda kuangalia kulingana na hali ya wanyama, ni anakuwa na aina gani, anakuwa anafanya nini, ndipo tutajua tafsiri yake. Kwa hiyo cha msingi, kama ukiota ndoto hii, jaribu kukumbuka ni nini ulikuwa unakiona, ni hali gani uliona, ndipo utajua tafsiri yake inahusu nini. Na kuota wanyama ni ishara ya sifa zetu za kibinadamu. Na kuota ndoto hizi, binadamu kuota ndoto ya mnyama ni tamaa ambazo zinakuwepo kuwakilisha utu wetu wa zamani au ulimwengu wa asili ya nje. Na sisi wenyewe katika ndoto wanyama wanashiriki katika malezi, undani, uadui na mambo mbalimbali. Kuota wanyamapori, katika njozi yako kuota wanyamapori inakupasa kuwa na msimamo zaidi na wanyama hao, moja kwa moja ni kujilinda na kujitunza. Inaweza pia ikamaanisha kuwa una wasiwasi na umeshindwa kudhibiti au kwamba unahitaji kufanya kitu kuhusu swala hiyo. Ina maana kuota wanyamapori ni ishara ya silika yako, weka utulivu wako na usisahau kusikiliza ujumbe ambao wengine wanakuwa wanakutumia. Ndipo utakuwa ukiota wanyamapori, ishara ambayo unapewa ndio ishara hiyo. Lakini kuota wanyama wamejaa, yani katika ndoto unaota wanyama wamejaa sana, unaona wanyama wengi sana wamejaa, basi hii inakuwa inaashiria hamu ya faraja au usalama. Unahitaji usaidizi wa kufahamu maisha ya kupanga maisha yajayo, ndipo utaona wanyama wengi sana. Kwa unapewa ishara kwamba una hamu ya faraja au usalama, unahitaji usaidizi wa kufahamu maisha au kupanga vitu vyako vijavyo, ndipo utaona wanyama wengi sana katika hiyo njozi yako, mpendwa wangu. Lakini kuota wanyama wanashambuliana, yani katika njozi yako unaota wanyama wanashambuliana sana, hii inaashiria hasira na hisia za wasiwasi ndani yako. Lakini kuota wanyama waliokufa, Hii inaweza kuwa ishara ya onyo kwamba unahitaji kuwa mwangalifu na unaweza kufanya uamuzi usio sahihi. Ndipo utaona wanyama wamekufa. Lakini wanyama wanaojaribu kukuua, unaona wanyama wanajaribu kukuua katika njozi yako, inamaanisha kuna kitu katika mazingira yako ya nje au uhusiano wako au katika kazi ambayo inatishia ustawi wako. Lakini pia tena mpendo wangu, kuona wanyamapori wakikufukuza, hii inawakilisha uangavu wa asili ya wanyama ndani yako. Pia inaonya kuwa unaenda kinyume na silika yako, inahitaji ubadilike. Ndipo utaona wanyama pori wakikufukuza. Lakini ndoto ya kuzaa mnyama, yaani wewe unajiona umezaa mnyama, hii inaashiria mwanzo wa mzunguko mpya katika maisha yako. Kuna kitu kuhusu upya wa uzazi ambacho kitaleta mabadiliko chanya katika maisha yako ukiona wewe unazaa mnyama. Kuota unaua mnyama katika ndoto, unaota unaua mnyama, basi una wasiwasi juu ya kuishi kwako, ndipo utaota unaua mnyama. Lakini katika ndoto kuhusu wanyama wakubwa, unaona wanyama wakubwa sana katika ndoto. Hii inamaanisha katika akili yako ndogo unahisi hitaji la uhuru kutoka kwa hali au uhusiano. Pia kuona wanyama wakubwa tena, maana nyingine inaweza kumaanisha kuwa unazidiwa na hali zilizo nje ya uwezo wako, ndipo utaona wanyama wakubwa sana katika ndoto yako. Lakini pia kuota wanyama waliokufa wanarudi uzima, yaani unaona wanyama wamekufa lakini wanarudi uzima tena, inamaanisha unahisi umekwama na juhudi zako hazileti matunda. Lakini pia kuota nyoka anakula mnyama mwingine inamaanisha kuna kitu kinakurudisha nyuma kimaendeleo, waweza kuhama au kutafuta njia mpya ya kufikia malengo yako. Lakini pia kuona wanyamapori ndani ya nyumba yako, hii inamaanisha utakabiliwa na hali ambayo itakupasa kuwa na uvumilivu sana hivi karibuni. Kwa katika hali hiyo inatakiwa kuwa na uvumilivu sana. Lakini kuota wanyama kuwa binadamu, yani unaota wanyama wanakuwa binadamu, basi hii ni ishara kwamba unatakiwa kuwa makini na mazingira yanayokuzunguka. Lakini kuota wanyama wachanga, yani katika ndoto unaona wanyama wachanga, basi hii inakupa ishara kwamba ni muhimu kuthamini nyakati ulizokuwa ukizingoja. Lakini kuota mzoga katika njozi yako, hii inamaanisha unaelemewa na majukumu, ndipo utaota mzoga. Lakini pia wapendwa wangu, kuota kuhusu sadaka ya wanyama, unaota unatoa sadaka ya wanyama. Hii inawakilisha mabadiliko makubwa sana katika maisha yako na utambuzi kwamba dhabihu ni muhimu ili kufika malengo fulani. Lakini kuota wanyama waliokufa kila mahali, basi hii inamaanisha kuwa utakuwa na nafasi ya kushughulika na masuala yako na kujifunza jinsi ya kushughulikia. Kuota mifupa ya wanyama, hii inamaanisha miaka yako miwili iliyopita ya maisha na jinsi imekubadilisha. Labda una wasiwasi kuhusu jinsi watu watakavyoitikia mabadiliko haya. Lakini kuota wanyama wa kigeni, hii inamaanisha unajaribu kuzuia hisia zako za kweli juu ya watu wengine. Lakini kuota wanyama wanaozungumza, yani katika njozi yako unaota wanyama wanazungumza, hii ni ishara kwamba unafanya kazi kwa bidii na kujitunza vizuri. Pia una uhusiano na uaminifu wako kwa watu na ni mzuri, na katika maisha yako una matendo mazuri. Lakini kuona wanyama wanaopandana, hii unahitaji kupata usawa katika maisha yako. Lakini tena mpendo wangu, ndoto za kulisha wanyama, unajiona unalisha wanyama, hii inaweza kuwa ishara kwamba unajaribu kusawazisha maisha yako ya kuamka na ufahamu wako. Lakini ndoto kuhusu wanyama wa majini, kunawakilisha mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Lakini ndoto ya kuua mnyama kwenye ajali, yani umemuua mnyama bahati mbaya, basi hii inakupa ishara kwamba utajikuta unaumiza hisia za mtu muhimu sana katika maisha yako bila kutarajia. Lakini ndoto ya wanyama weupe basi inakupa ishara ya bahati nzuri na ustawi mzuri. Lakini pia wanyama weusi inamaanisha uendani na fahamu zako, yaani matendo unayoyafanya hayaendani na wewe. Basi mpendo wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na kukaribisha sana katika vipindi vingine na kukumbusha kwamba mambo mazuri yanakuja. Mimi kama mimi sipoi sichoke kukuletea mambo mazuri, lakini na wewe pia usipoe usichoke kuendelea kunifuatilia. Mambo mazuri huko yanakuja. Mwisho wa kipindi hiki basi huwa ndio mwanzo wa kipindi kingine. Karibuni sana sana na wakaribisha katika hicho kipindi kijacho ambacho nitakuandalia.